Hivi wewe unajitambua kweli? Mimi nimekuona tutoka kule na kutoka kule na kuona nataka unikimbie.
Mimi sikutaka kukimbia ila tu njia ile.
Ulitaka kukimbia. Eh? Ninachotaka mimi ni hela yangu. Hiyo hapana, mimi hainihusu. Mimi nataka hela yangu bwana.
Sawa, lakini katika ile jambo letu niko naomba.
Jambo gani? Jambo gani ulikuwa unaomba? Jambo gani?
Mambo yangu hajakaa sawa.
Mambo gani? Yaani mimi nataka kodi yangu, wewe unasema mambo yako hayajakaa sawa, si ndio? Mbona wanawake zako wewe wanakaa wanapendeza, wanaenda saluni kama hivyo, kwangu mimi anapoka nyumbani kule.
Sawa basi.
Basi nini sasa? Ninachotaka mimi ni hela yangu au chumba changu.
Basi naomba niombe.
Unaomba nini? Unaomba nini? Cha kuomba unacho wewe? Unaomba nini?
Babangu, hebu nisaidie kama wiki tu. Mimi nitaipata hiyo kodi.
Wiki ya nini? Wiki ya nini sasa? Sikiliza. Nataka kodi yangu. Sitaki masi yako kwenye nyumba yangu. Sawa? Haiwezekani bwana, mimi nyumba yangu nijenge mwenyewe. Yaani nyumba najenga kwa shida afu bado kodi yangu mimi naipata kwa shida. Haiwezekani bwana. Yaani wewe unashindwa kunipa mimi hela yangu, kazi yako ni kuona na wanawake wazuri kama hawa. Hela yangu mimi ya kodi namalizia kwa wanawake, si ndio? Mbona mke wako anasuka, mimi mbona kwangu mimi nyumbani anasuka?
Basi nisamehe na ndio maana naomba unipe muda.
Ah, mbona mke wako yeye anasuka anapendeza anaenda saluni, wa kwangu mimi haendi saluni bwana. Ah, nini sasa?
Sawa basi nitajitahidi hela tutaipata, haina shida.
Lini?
Nipe wiki tu.
Wiki? Wewe nataka kodi yangu, sawa? Pita huko, piteni huko. Vioni. Nani wewe unashindwa kunipa hela yangu mimi? Kazi kupendezeza wanawake wenzako, nataka hela yangu.
Nashukuru kampani yako. Wewe ungeenda tu kwanza basi. Acha mimi nitulize akili yangu, iko sawa.
Amna, usijali, ila kwa nini unawaza sana hivi?
Yaani shida sio mimi kuwaza. Shida nawaza kwamba tapata wapi pesa ya kuweza kumlipa yule. Na maneno yote aliyozungumza ana haki ya kuzungumza vile. Kwa sababu nyumba ni ya kwake, mimi sio ya kwangu, nimepanga hapa. Na sina mpango wote wa kupata pesa sasa hivi. Ningeweza kupata hata shilingi 20,000 ningempunguzia. Maana sio kwa kunizalilisha vile. Kwa hiyo lazima niwe na mawazo tu.
Okay, sawa. Sasa fanya kitu kimoja. Utanisaidia namba zake. Alafu mimi nitamalizana naye, nitaongea naye, nitamalizana naye.
Uko serious na hicho unachokisema?
Yeah, inamaanisha.
Yaani sijui niongee neno gani kwa ajili ya kukushukuru. Maana unajitoa sana juu yangu.
Usijali.
Kweli.
Hali yangu hali tete, sina kibanda, kazi yoyote. Hivi nawaza umenipendea nini mimi, nitakufubaza kipato changu cha chini mimi. Hivi nawaza.
Wewe Samiri. Wewe bwana. Bwana, hebu toka huko ndani bwana. Mimi nimekuja kuchukua hela yangu bwana. Wewe Samiri, toka ndani, mimi na haraka. Wewe Samiri. Yaani mimi nimejenga nyumba yangu kwa shida mwenyewe. Nimejenga nyumba ili ije nisaidie. Lakini leo napiga hodi, mtu anajifungia ndani, hela yangu hataki kutoa. Hivi kwa nini nyumba yangu mimi inanitesa jamani? Eh? Hela yangu mwenyewe jamani mnanitesa mimi mna ah! Wewe Samiri. Aisee, mimi kama uko ndani uko unanisikia, umeamua kuuchuna, si ndio? Uko ndani uko kama unanisikia na umeamua kuuchuna, wewe endelea kuuchuna. Lakini wakati mwingine nikija hapa, nataka kodi yangu au nataka chumba changu. Na ikiwezekana nakuja na kufuri, nafunga na kufuri kabisa ngwe. Haya, mimi naondoka. Naondoka. Natoka hapa naenda kwa mwenyekiti, naenda kutoa taarifa zako na tusionane wabaya. Si umeamua kuuchuna baba? Eh? Umeamua kuniweka roho juu mimi. Mimi unaniweka roho juu na nyumba yangu. Umeamua kunichunia, eh? Haina shida, haina shida. Wewe endelea kuchuna humo ndani. Naenda kwa mwenyekiti. Hela yangu alafu yeye hataki kunipa hela yangu. Anakimbia, yaani ananizungusha zungusha na hela yangu. Mimi kwani anizungusha?
Mzee Makengwa vipi?
Kodi yangu. Yaani kodi yangu. Mimi nimeenda watoto wabaya, mtoto mbaya huyu. Nimeenda nyumbani kwangu, nyumba nimejenga mwenyewe, nimeenda kudai kodi yangu, kanikimbia. Samiri kanikimbia. Mwambie Samiri popote utapomuona, naenda kwa mwenyekiti.
Huu mguu unauona unaenda kwa mwenyekiti. Nataka kodi yangu. Mwambie sitaki masiara na kodi yangu. Eh? Yeye anakaa kwenye nyumba yangu mle, anakaa ananenepeana, anapika nyama mimi namdai. Tutaonana wabaya kwenye kodi yangu. Mwambie Samiri. Yaani mimi akanining'iniza hivi, anining'inize mimi kwa sababu ya kodi yangu. Anipe shida, nishindwe kufanya kazi zangu, nimfuatilie yeye kwa sababu ya kodi yangu. Mwambie nataka kodi yangu.
Samiri mbona kayabananga? Yaani huyu mzee ninavyomjua atamtibu kila sehemu. Bora tu nimwambie alipe kodi ya watu. Nitamwambia. Samiri, yaani bwana kutana naye vipi?
Shwari vipi?
Fresh? Hey, Samiri unatafutwa, yaani wewe most wanted mtaa mzima huu.
Ni nani wewe ananitafuta mimi?
Baba mwenye nyumba yako.
Sasa baba mwenye nyumba ananitafuta mimi na maana namba yangu hana.
Milo sijui, jana nimemkutana na bwata na kila mtu anajua kama anakudai kodi. Sasa baba, bwana kama yeye alivyosema. Yaani pale alipotoka pale anavyoongea, anaenda kwa mwenyekiti. Alitoka kwa mwenyekiti anapitia polisi. Kwa hiyo mtajua na yenyewe ulipe kodi ya watu.
Kwa hiyo wewe amekwambia kama nani sasa?
Mimi kama raia mwema, mzee wetu alikuwa anabwata tu, nikamuuliza kisa nini, ndo kaniambia, ndo nimekuja kukuambia.
Sawa, nimekuelewa basi, haina shida. Tutaonana naye.
Haya, kwa heri, mimi nilikuwepo hapa nishakupa habari zako.
Da, kwanza nashukuru kwa kweli, nashukuru sana. Umenisaidia pakubwa sana yani. Nisiposhukuru nitakuwa mchoyo wa fadhila, sio si. Asante sana. Maana baba mwenye nyumba yangu mkorofi vibaya mno. Hivi nilikuwa najiuliza nitampa nini? Maana sikuwa na mchongo wote wa kuweza kusema kwamba nilikuwa nategemea hela. Lakini ona jinsi ambavyo ulivyojitoa kwangu. Nashukuru sana. Yaani kikweli ubarikiwe.
Usijali bwana, ni vitu vidogo hivi. So usichukulie kikubwa hivyo. Ni kawaida tu.
Sawa. Moyo wako uliokuwa nao endelea nao hivyo hivyo, sawa? Na imani tu kwamba kwa Mungu una fungu kubwa sana. Ehe, vipi? Sina kupeleka kwenu?
Hapana. Nimekuja hivi asubuhi asubuhi, nilikuwa nataka kuja nikae kwako hapo, nitaondoka baadaye.
Basi sawa, twende.
Lefu langu kapuku na unga unga ili nipate buku. Ayaya, dereva chukuchuku losti adimu, hata pombe nikinywa chibuku. Ayaya, unasema unanipenda, unanipenda mie, unataka tuwe wote na unizalie. Sina hata mkoko, natembea kwa ngoko, lefu langu msoto na unga unga, chaka langu geto, kama umesekwa sento, mtani wao ni mabeto, muda wote ni visanga. Itakuwaje mi pesa sina, kufumbua mafumbo, sina kiki wala jina, tangu nemba sina